Imam Nawawi katika jumla ya hadithi alizotokea ametokea hadithi inayotufafanulia man huwa almiskin, maskini nani? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, laysa almiskin alladhi tarudduhu tamratu wat-tamratan au al-luqmatu wal-luqmatan. Maskini si yule ambaye azunguka kutoka kwenye nyumba hii kwenda nyumba nyingine, kwenda kwa fulani na kwenda kwa fulani, hapa apewe tende moja na pale apewe tende mbili, hapa apewe lukma moja na pale apewe lukma mbili, na kule aambiwe hakuna kitu. Laysa hadha almiskin alladhi yaduru baina an-nas. Idhan man huwa almiskin ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam asema almiskin huwa alladhi, akamsifu maskini huyu kwa sifa nne. Asifa alula alladhi yata'affaf, maskini ni yule ambaye anatafuta afaf, la yasalu an-nasa ilhafan, haombi, amekaa ametulia. Sababu hata kilugha maana ya maskin huwa alladhi sakanat harakatuhu. Katika lugha maskini summiya miskinan li'annahu sakanat madha harakatuhu, hana haraka yote ambayo inamfanya apeleke maisha yake. Maskini hana kitu, fasakan fasummiya miskinan lihadha, liajli hadha. Sasa maskini sifa ya kwanza katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, alladhi yata'affaf, yani la yas'al an-nas, si mtu kuomba omba, si mtu kuomba omba, nipe nipe nipe, nisaidie, nina shida kadha, la, hakufati wala yas'al, hadha miskin. Kadhalik sifa ukhra ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم الذي katika hadithi nyingine ya pili, almiskinu alladhi la yajidu ma yughni, ni yule ambaye hapati cha kumtosheleza katika maisha. Almiskin sifa ya tatu, huwa alladhi la yuftanu bihi fayutasaddaqu alayhi, ni yule ambaye mtu hawezi akamtambua ili ampe sadaka, yani hana hata alama au ishara ya kuonesha kwamba mimi jamani maskini, akaenda kavaa nguo matambara tambara kwa kusudi, ingawa ana nguo nzuri za kuvaa, lakini akavaa nguo za kutoa ishara kwamba jamani mimi maskini nisaidieni. La ishara wala alama. Fala yuftanu bihi, watu hawamtambui, yani mtu si rahisi kumfahamu kwamba huyu ni maskini. Fayatasaddaqu alayhi, enda kampe sadaqa, hadha miskin. Walmiskin sifa rabi'a ذكرها النبي عليه الصلاة والسلام في هذه الاحاديث، wala yaqumu fayasalu an-nas, wala hasimami msikitini wala barabarani wala popote, jamani mimi nina shida, jamani mimi nakatikiwa, niko wapi, niko na safari na shida fulani kadha. Ma yaqum yasalu an-nas. Huyu ndiye maskini ambaye anastahiki kusaidiwa kiuhakika. Huyu ndiye maskini ambaye kwa sababu hakuna mtu wa kumtambua kwa haraka kwamba ana shida, wala haombi wala hatafuti kwenda kuuliza watu shida zake. Hadha huwa almiskinu haqqan alladhi yastahiqu an yuawan walladhi yastahiqu an yu'ta, hadha huwa almiskin. Ama yule ambaye anayezunguka kuomba kuomba, hadha amruhu ma'ruf, yule hana shida. Walaysa huwa almiskin haqqan, qad yakunu miskinan wa qad la yakun. Kuna wengine wanaomba, wanazunguka wanaomba, lakinahu yas'al madha? Yasalu takathuran kama qala alayhi salatu wasalam. Na yule mwenye kuomba takathuran, fa inma ya'khudhu jamra minan nar, yule ambaye anayeomba na kutafuta saa zote kwa ajili ya kuongeza mali, si kwamba ana shida, maana kule kuombaomba inaendelea mpaka wakati mwingine inakuwa ni tabia ya mtu, hana shida, lakini sasa kwa sababu ni jambo amelizoea, imekuwa kama ni job, occupation, profession yake ni kuomba. Ashazoea kama kuomba sikia dhiki mpaka aombe. Takathuran laysa liajli alhaja au liajli maskana au shidda au dhiq, inma takathuran. Na Mtume alayhi salatu wasalam akatoa onyo kwa wale wanaoomba kwa sampuli hii, wajue kwamba wanachukua makaa ya moto kutoka kwa Waislamu. Sasa huyu ndiye maskini ambaye Amemtambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan almiskinu haqqan, ikhwani fi alislam, ikhwani fillah, ni yule ambaye huwezi hata ukamtambua. Hapa katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna mafundisho muhimu sana sana kwa Waislamu kwa jumla, lazima tuyafahamu. Fundisho la kwanza ni kwamba Muislamu kawaida ya Muislamu yule ambaye Allah amempa yasar, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa nafasi, amempa wusa wa saa fi mali, aghlabu ya wale waliopewa nafasi la yubadiru fi musaadati an-nas wa inma yantadhiru an yuta ilayhi. Mara nyingi aghlabu huwa hatafuti yeye kwenda kuangalia nani anayehitaji akaenda akampa kabla ya kuuliza. Aghlabu ya wale waliopewa nafasi wanasubiri kufuatwa waombwe msaada, kwa sababu ndivyo walivyozoezeshwa na wale waombaji. Sasa mafundisho ya Mtume alayhi wasallam yanakwenda katika pande zote mbili. Yanakwenda kwa yule aliyepewa nafasi, aambiwa ya kwamba usidhani kwamba maskini ni yule anayekujia kuomba tu peke yake, ukadhani huyo ndio maskini. Kuna maskini wengine hawaombi, lakini ana shida, lakini qatu lan yatiyaka yawman, hatakufuata hata siku moja kuja kukushtakia shida yake. Limadha? Li'annahu yata'affaf, yata'affaf fi halihi, yata'affaf bilisanihi, yata'affaf min an yas'ala an-nas. Ni kwa sababu ni mtu anatafuta afaf na hifadhi ya uso wake na hifadhi ya ulimi wake. Hataki, hayuko tayari kwenda kuangusha uso wake mbele ya mtu kuomba nisaidie, nipe. Afadhali akae na shida zake na njaa yake na tabu zake, lakinahu la yashtaki inda ahad. Kwa hivyo risala inatolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam li ashabi al-yasar, li ashabi as-sa'ati wal mal, li ahli ad-duthur wa li ahli al-jadd, wale walio na uwezo, walio na mali, wanapewa risala na Mtume sallallahu alaihi wasallam waangalie maskini wa hakika, wale wasioomba na hana alama yote, hana alama kwamba huyu ni maskini. Ukimwangalia alivyovaa, tabarakallah, amevaa vizuri kabisa, amshinda pengine hata yule aliye na mali, yale mavazi yake. Amevaa vizuri kabisa, angalia zile nguo bwana, anavyojiweka, anavyoishi. Wewe fikra zako zikakupelekea kwamba huwa mustaghni, lakini Mtume alayhi salatu wasalam akwambia la yajidu ma yughni, la yajidu ma yughni. Sasa message iliyoko hapa nzito ikhwani ni kwamba ikiwa wale walio na uwezo wataendelea kuwa na ile fikra na tabia ya kwamba sisi tutatoa kwa wale wanaokuja tuwasaidie, maana yake ni kwamba watawawacha maskini wengine wengi ambao wanastahiki wamesahauliwa katika umaskini wao, watabaki hivyo hivyo katika hali ngumu. Kwa hivyo macho ya wenye kusaidia yasisimame kuangalia alladhi yaqumu yasalu nas, alladhi yati ilayhi wa yatlubu, yule anayemjia kumwomba, yule aliyesimama msikitini, jamani mimi nina shida, na yule anayekwenda pale na kuomba, alladhi tarudduhu atamratu watamratan waluqmatu waluqmatan, laysa hadha almiskin kama qala almustafa sallallahu alayhi wasallam. Risala nyingine kadhalika inakwenda kwa wale maskini wenyewe, na risala ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa wale maskini sasa, an yata'affafu, na ujumbe wanaopewa na wao maskini kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni wajaribu sana maskini wajidhibiti. Maskini afanye bidii, asiangushe uso wake, asiwe ni mtu ambaye yani yuhtaqar inda an-nas, mtu adharauliwa mbele ya watu. Maana yule anaendelea kuomba kuomba kila siku, hata siku moja akiingia mbele ya watu, mtu akimwona mubasharatan atadhania kwamba huyo fulani amekuja kuniomba, na labda amepita ataka kumwamkua, au labda apita mwenyewe ana njia zake, ameingia kuswali, ameingia kufanya mambo yake. Yule atakayemwona tayari ashakirihika kwa sababu ya ile tabia ya kuomba. Kwa hivyo kadhalika ni risala lilmasakin an yuqallilu min at-talab wa an yuqallilu min suali an-nas, kwa sababu si jambo ambalo ni zuri kwa Muislamu anayetaka kuweka Lakini akiwa katika hali ya tabu, akiwa na hali ambayo dhaqat alayhi al-umur, mambo yamembana, hana njia ya kutoka, la makhraja lahu ba'da Allah azza wa jalla, fala haraja hina idhin an yas'ala an-nas. Hapo sasa itakuwa hana tena njia isipokuwa kwenda kuwauliza watu. Wadalil ala dhalik qawlu al-haqq subhanahu wa ta'ala, wa amma as-sa'ila fala tanhar. Na yule anayekuja kuomba, yule anayekuja kukuuliza, kukutaka haja, ya Rasulullah, na hii khitab linabii sallallahu alayhi wasallam, wal muradu bidhalika ummatahu, ummatan Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na yule maskini anayekuja kukuomba, fala tanhar, la taqhar, usimkaripie wala usimtie katika dhiki na kumweka katika hali ambayo ataongezeka dhiki na tabu na kuwa katika hali duni.